Haitoshi tu kujiridhisha hapo. Kwa hiyo lazima tuangalie Biblia inaongea nini. Biblia ina majibu yote, au Biblia ina kile ambacho inaweza kutusaidia. Uamsho ni kitu gani? Kwanza kuna vitu viwili vya kuviangalia, uinjilisti na uamsho. Ni vitu viwili tofauti vyenye maana mbili tofauti. Tukija kwenye hilo neno uamsho, neno uamsho ni neno ambalo limetafasiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza, ambalo hilo neno kwa Kiingereza linaitwa revival. Lakini pia hilo neno la Kiingereza halijaanzia tu hapo, limetoka kwenye lugha ya Kigiriki ambayo hilo neno linaitwa reviva, reviva, ambayo kwenye hiyo lugha mama, kwa sababu Biblia kama Biblia imetafasiriwa kutoka kwenye lugha mama, Agano la Kale Kiebrania na Agano Jipya Kiyunani au Kigiriki, na wakayatohoa hayo maneno yakaja kwenye lugha ya Kiingereza, yakahama Kifaransa. Kwa hiyo utaona leo hii kuna lugha nyingi ambazo zimetumika kuitafasiri Biblia, mpaka tuna lugha ya Kiswahili, lugha ya Kisukuma, kuna Biblia mpaka za Kisambaa. Nishe kuona Biblia moja kubwa mamangu alikuwa nayo ya Kisambaa, yaani ukisoma mpaka unacheka, yaani namna yale maneno mule ndani yalivyo. Lakini lengo la kufanya hivyo ni kwamba kila mmoja aielewe Biblia, yaani kila mmoja aielewe Biblia, kila mmoja neno la Mungu limfikie, hata yule ambaye hajui lugha mama, basi angalau aweze kuelewa kile ambacho Mungu anazungumza kupitia Biblia. Lakini pia haitoshi tu kukaa kwenye hizo lugha zilizotoholewa, lazima kurudi kwenye lugha ya asili, lugha ya asili. Sasa kwenye lugha hizi, kwa mfano kwenye Kiswahili ukisema tu neno uamsho linaishia tu hapo. Lakini uamsho ni nini? Unapoenda kwenye lugha ya asili sasa ya Kiyunani, hilo neno uamsho linaitwa vivo, ambalo tafasiri yake hilo neno ni kuhuisha. Tunapata hapo neno kuhuisha, na ukiyasoma kwenye Biblia utayaona neno lile kuhuisha, akaihuisha roho yangu, akazihuisha roho za watu. Lakini pia utalikuta hilo neno haliishii tu kwenye kuhuisha, lakini utaona lina tafasiri nyingine inasema kuchochea. Kuchochea. Hilo neno uamsho kwa lugha ya asili maana yake kuchochea. Maandiko yanasema moto hufa kwa kukosa kuni. Unapowasha moto ukakosa kuni huwa unakufa. Unapopokea moto alafu usiuchochee huwa unakufa. Ndiyo maana utaona Roho Mtakatifu alikuja kama moto duniani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, walikuwa wote katika nyumba wakisali, ghafla kukatokea upepo ukavuma ukajaza ile nyumba, zikawakalia ndimi juu ya vichwa vyao kila mmoja wapo, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kila mmoja alipokea moto. Moto aliokuwa nao Petro ni tofauti na moto aliokuwa nao Paulo, ni tofauti na moto aliokuwa nao Yohana ni tofauti. Kila mmoja huwa na moto wake. Roho Mtakatifu anapokuja huwa anakuja na kitu special juu yako. Hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa wote tunafanana. Kila mmoja anajaliwa neema kwa kadri alivyoitwa au kwa kadri Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo huu moto ulioshuka siku ya Pentecost, ili uendelee kizazi na kizazi, lazima uchochewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kitendo cha kuchochea kinaitwa uamsho. Maanake ni kuufanya ule uamsho uendelee kuwepo.
Hilo neno la pili. Lakini tafasiri nyingine ya neno reviva utaona kurudisha nguvu, kurudishiwa nguvu, kurudishiwa nguvu. Linaongelea kwa habari ya kurudishiwa nguvu. Kwa hiyo mtu ambaye amechoka, hana nguvu, anaporudishiwa nguvu, hicho kitendo kibibilia kinaitwa uamsho. Maanake unahitaji uamsho, unarudishiwa nguvu. Ndio maana maandiko yanasema ndipo Bwana atakapowarudishia nguvu. Maanake walikuwa nazo zikaondoka, kwa hiyo Mungu anawarudishia tena. Hicho kitendo kinaitwa uamsho, kinaitwa uamsho. Lakini kufufua, kufufua maana yake kazi ilikuwa inafanyika ikafa. Biashara ilikuwa inafanyika ikafa. Mtu alikuwa na maono yakafa. Mtu alikuwa anafanya kitu fulani kikafa. Kwa hiyo ili kiamke kinahitaji kitu kinachoitwa uamsho. Kinahitaji uamsho. Maana yake nguvu iliyosababisha mwanzo hicho kitu kiwepo hai, maana yake inatakiwa irudi tena ili ikifufue kiweze kuendelea kuishi tena. Lakini kitu kingine cha mwisho ni kuamshwa. Kuamshwa. Sasa neno uamsho kimsingi tumelizoea kama kuamshwa, kama kuamshwa, lakini na maana nyingi sana. Tumeona hapo kuna kuhuisha, kuna kuchochea, kuna kurudisha nguvu zilizopotea, lakini kuna kufufuliwa au kuna kufufua, kuifufua. Angalia kwa mfano nabii mmoja kwenye Biblia anaitwa Habakuki. Habakuki ile sura ya 3 mstari wa 2. Kitabu cha Habakuki ile sura ya 3 mstari wa 2 anasema hivi: E Bwana, fufua kazi yako katika miaka hii. E Bwana, fufua kazi yako. Maana yake Habakuki alikuwa anaomba uamsho utokee. Ilikuwa Israeli wamepita kwenye kipindi kigumu, wamemwacha Mungu, wamemsahau Mungu. Walikuwa watu wa ibada, sio wa ibada tena. Walikuwa watu wa kuomba, hawaombi tena. Walikuwa watu wa kusoma neno la Mungu, hawasomi neno la Mungu tena. Walikuwa wanapenda mambo ya Mungu, hawapendi tena. Walikuwa wanamtumikia Mungu, hawamtumikii Mungu tena. Maana yake wamekufa. Maana yake kile kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wawe vile kilishasizi, kimekufa. Sasa Habakuki anamuomba Bwana, anamwambia Bwana, fufua kazi yako. Kwa maana nyingine alikuwa anaomba uamsho. Alikuwa anaomba uamsho, kuamsha wale watu upya tena, kwamba Mungu waamshe watu hawa upya tena, waamshe ili warudi katika nafasi zao, waamshe ili watimize majukumu yao, waamshe ili kwamba wakae kila mmoja kwenye nafasi yake. Ukisoma kwa lugha ya Kiingereza, ukisoma kama una Biblia utasoma kwenye King James. Hilo neno ambalo amelisema hapa Habakuki linaongelea hivi: O Lord, revive thy work in the midst of the years. Maana yake nini? Mungu ifufue, iamshe, irudishe nguvu ile iliyopotea, ile nguvu. Kipindi cha mwisho Biblia imetabiri hivi: utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Sasa unatokeaje? Lazima wapatikane watu ambao wataomba Mungu arudishe ile nguvu na zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwepo lakini ilishapotea, na viko vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha nguvu za Mungu ziweze kupotea, aidha kwenye maisha ya mtu au kwenye jamii husika, na yale matendo au zile kazi ambazo zilikuwa zikitendwa mara kwa mara zilizokuwa zinatunza kile kitu, ina maana watu wameziacha, zile shughuli zimeachwa. Kama ilikuwa ni kuomba, watu hawaombi tena. Kama ilikuwa ni kusoma neno la Mungu, watu hawasomi neno la Mungu tena. Kama ni kwenda kanisani, watu hawaendi kanisani tena. Wanaenda kanisani, lakini sio ile ya kwenda kwa kusikia ndani ya moyo wake anataka kwenda kanisani. Anakwenda ili kutimiza wajibu fulani katika jamii fulani. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi kwamba uamsho unatokea wakati ambapo Mungu kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu anaposhuka ndani ya mioyo, Au roho za watu wake ambaye wamepoa au wamerudi nyuma kiroho, au wamekuwa vuguvugu au wamelazwa au wamelala. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinaporudi zinawaamsha. Sasa haya yote huwa yanakatishwa tamaa na nini? Kwa mfano, ukifuata wewe, ukifanya research hata kwako wewe mwenyewe binafsi tu, utaona kuna katabia fulani ndani yako kanaanza taratibu tu, na usipochunguza ukawa makini utajikuta kana kumeza wewe bila kujua. Lakini viko visababishi vinavyopelekea mpaka hiyo hali ianze kumvaa mtu, hali ya kuwa vuguvugu, hali ya kupoa, hali ya kurudi nyuma kiroho, hali ya kulala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunakuwa kuna vitu ambavyo vinampelekea mtu hawezi kwenda. Kwa mfano, kukaa muda mrefu katika tatizo, kukaa muda mrefu katika tatizo na ukatafuta msaada wa kiroho na usipate ufumbuzi wa hilo tatizo, huwa kunarudisha nyuma mtu kwa namna ya kiroho, kwa maana ya kwamba haoni sababu ya msingi tena. Kama ni kuomba aombe, kwa sababu alishaomba sana na hajapata. Kama ni sababu ya kufunga na kuomba, haiwezi kuiona kwa sababu alishafunga sana na kuomba na hajapata. Kwa hiyo tayari kunakuwa kuna visababishi vinavyomfanya huyu mtu aweze kulala, vinamfanya huyu mtu aweze kusinzia au kupita katika mazingira magumu, upinzani labda katika jamii, labda familia, anapigwa vita kwa sababu ameokoka, amepigwa vita kwa sababu anakwenda kanisa ambalo analitaka yeye, anapigwa vita kwa sababu kuna kitu ambacho anakiamini yeye. Huwa kinapodumu kwa muda mrefu, huwa kinaleta hali ya ganzi au usingizi ndani ya utu wa ndani, na huyu mtu anashindwa kuendelea tena. Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia. Wakati mitume wameanza hii kazi, ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, wakati Petro na Yohana wamemwombea mtu mmoja aliyekuwa kiwete akatembea, waliingia kwenye msuguano kidogo na makuhani na Masadukayo na Mafarisayo, na hata wakamatwa wakatiwa gerezani, na baadaye wakatishwa matisho mengi sana, wakatishwa vitisho vingi sana. Kwa hiyo wakawa kidogo wameogopa au wakaanza kulegeza msimamo. Lakini hawa jamaa baada tu ya kuwa wametoka hapo, waliwaendea wenzao au waumini wao, wakawasimulia yale yaliyotokea, yale yaliyopo. Biblia inasema baada ya kuwa wamewasimulia, wakashikana mkono wakaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Sura ya 4, sitasoma sura yote, lakini ukipata nafasi naomba usome hiyo sura yote, kwa sababu kuna kitu kitakusaidia hapo kuweza kugeni nguvu zako tena na kurudi katika nafasi yako. Na hili ni jambo la kuliangalia kila wakati, usijisahau, jambo la kuliangalia kila wakati katika maisha yako ya kiroho. Na mtu yote apendee kuishi maisha ya utauwa, kuishi maisha ya kujitakasa. Nianze ule mstari wa 23, nianzie hapo. Nianzie hapo mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23. Hata walipofunguliwa, ukumbuke hawa walikuwa wamefungwa. Hata walipokuwa wamefunguliwa, wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Neno moja ambalo aliambiwa, wakaambiwa msihubiri wala msifundishe kwa jina la mtu huyu. Yaani msiongee kabisa habari za Yesu, kwa sababu na mmejaza Yerusalemu mafundisho yenu, mnataka kuileta damu ya mtu juu ya vichwa vyetu. Acheni kabisa kuhubiri habari za Yesu. Walionywa na wakaripiwa kwa makaripio makubwa. Lakini Petro alijibu, Yohana alijibu kwa ujasiri kupitia Roho Mtakatifu, akasema hatuwezi kama Kama ni halali kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, chagueni ninyi wenyewe, lakini sisi hatutaacha kuhubiri na kusema mambo tuliyoona kwa macho yetu. Alikuwa ameongea hivyo katika roho, lakini ana ile hofu ya ubinadamu kwamba sasa itakuwaje? Na ikumbuke ndio kazi wanaanza sasa. Tayari kuna vitisho wameshawekewa, vipingamizi wamewekewa vitisho, kuna vipingamizi vimeshawekwa. Ni kama ambavyo wewe unaanza kitu alafu unasikia ndani yako raha ya kuanza na kwenda, alafu unaanza kukutana na vipingamizi, wanakutisha, ukifanya hivyo unajua litatokea hili, tutakukamata, tutakutia gerezani. Kwa hiyo ile kiu ya ndani inaanza kufifia, inaanza kufifia. Ndio usipokuwa makini unajikuta unaacha. Unaanza biashara, una furaha kweli, naanza biashara, nimemwomba Mungu, nimepata mtaji, unaanza, ghafla unakutana na hasara au unakutana na ugumu kwenye biashara. Huu ugumu unaotokea, usipokuwa makini unaweza kuacha na biashara yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umevunjwa moyo, kuna kitu kimekukatia tamaa. Kumbe biashara yenyewe iko hivi, nilifikiri kwamba biashara itaenda, kumbe ndio iko hivi. Au unataka kuanza kitu, unaanza, umeambiwa, umekusanya data zote, ndio unataka kuanza sasa, unaona ni kigumu kweli kweli. Unatafuta mahala muda, kama ni frame unakosa, au unatafuta unaona kabisa ukienda unataka kufanya biashara, unataka kufanya biashara fulani, sema hiyo hapa haifanyiki, hapa huwezi, kuna mtu jamaa alishafeli. Wewe unajikuta yale maneno unayapata mpaka wazo lenyewe unakuta haunalo tena, hela unakula. Ndio watu wengi wanakulaga mtaji. Unakuta ulikuwa na mtaji, ushakula mtaji. Kwa nini? Kwa sababu hela ipo na haina kitu ambacho nakifanyia, unachomoa chomoa kidogo kidogo. Leo unatoa buku, kesho unatoa 10,000, kidogo kidogo, au pia kuangalia ulikuwa na milioni 1 unakuta iko 300,000. Baadaye unajitia moyo, unasema 300,000 yenyewe siwezi kufanyia chochote, si niitumie tu, Mungu atafungua mlango mwingine. Kwa hiyo unakuwa mtu wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ile kiu na ile shauku iliyo ndani yako imezimwa. Kulikuwa kuna mwamko ndani yako wa kufanya kitu fulani, lakini ule mwamko umezimwa kwa sababu umekutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapofika katika ugumu usikae tu hivi hivi, fanya hiki ambacho walikifanya hawa jamaa. Hebu angalia ule mstari wa 24. Mstari wa 24. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Wakina nani sasa? Kumbuka hawa jamaa wawili Petro na Yohana wameendea watu wao wakaanza kuwasimulia yote yote. Hawa waliosimuliwa wakasema hatukubali, tunaye Mungu. Wakaanza kumpazia Mungu sauti zao, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Biblia inasema walipoomba, kati maneno ambayo waliyosema, utaona ule mstari wa 24, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu na kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wanafanya ghasia na kabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga, nao wakuu wameshauriana pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Mstari wa 27, maana ni kweli Herode na pamoja na Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudiwa tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, viangalie vitisho vyao, ukawajalie watumwa wako kunena neno kwa ujasiri, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahala pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Maana yake ni nini? Mpaka hapo hao watu walishaingiwa hofu, Kwa sababu tayari kuna maneno yaliyoshatamkwa juu yao. Kwa hiyo kilichowasaidia ni wao kuomba. Walipoomba, ile nguvu ya Mungu ikaingia ndani yao tena kupitia Roho Mtakatifu. Kwanza eneo walilopo likatikiswa, wakajaa nguvu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Maanake ile nguvu ya mwanzo ambayo alitoka nayo Petro ya kuto kuogopa ikarudi mahala pake pale pale, lakini kuna maneno yapo yalishatamkwa, kuna vipingamizi vipo vishawekwa, kuna marufuku tayari zishawekwa, lakini ile marufuku iliyopo haiwezi kufua dafu, kwa sababu tayari huyu mtu yuko tayari kufa, yuko tayari kuenda popote kwa wakati wowote na kwa namna yoyote bila kuogopa kitisho chochote. Maana yake ndani yake kuna waka, hakujapoa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kuharibia maisha yako, analeta kupoa ndani yako. Na kupoa ndani yako si kwamba anazima kwa kupuliza, lakini kuna vitu vitaanza kujitokeza kwenye maisha yako, ili tu uanze kuona njia hii ni ngumu, uanze kukata tamaa, uone nitafika kweli, nitaweza kweli, itakuwaje hapa? Haya yote ukiyatafakari na kuyawaza yatakufanya ukae chini. Lakini tunaona kumbe njia nzuri ni kumwita Bwana, ni kuomba. Unapoomba kuna nguvu inashuka juu yako kukufanya uende tena, manake pale palipolazwa panaamshwa tena. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama umechoka kabisa, hujui cha kufanya, hujui uende wapi, hujui uwepo, usikae wala usitafute sehemu ya kahawa ukanywa kahawa, wala usitafute mtu ingalau niwe na, ingalau nijichanganye kwa watu, ingalau nipate mawaidha mawili matatu. Wewe nenda mbele za Mungu. Utakapoomba Roho Mtakatifu atakuja, kwa sababu ameweka kitu ndani yako na atakutia nguvu, na utatoka kwa spidi ile ile ya toka mwanzo ambayo Mungu alikuwa ameikusudia juu yako. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe uamsho maana yake ni matokeo au ni nguvu za Mungu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ambao unashuka ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Moyo unaanza kuamshwa. Kama ni kumpenda Mungu, unampenda Mungu kwa sababu moyo umeamshwa. Kama ni kumcha Mungu, unamcha Mungu kwa sababu moyo umeamshwa. Pia vile vile adui ana uwezo wa kukulaza akashika moyo wako na mambo ya Mungu kayaacha kabisa kabisa, na watu wakashangaa, amewezaje kuacha huyu mambo ya Mungu? Ndio maana kumkuta mtu kabisa anabidi na mambo ya Mungu afu ghafla anasizi. Sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Kuna kitu kimefanyika ambacho ni kitu cha hatari sana, na mtu asipojua hicho atajikuta anarudi mara maili nyingi sana nyuma kuliko alivyokuwa hapo mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu lengo la shetani kuharibu kabisa hata kile kidogo ambacho mtu anacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafasiri halisi ya uamsho ambao tunakihitaji au tunahitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema uamsho, maana yake ni kuamshwa ile hali au ile hali ya ndani. Umepooza au umepoa, kuna hali ya kupoa ndani katika maombi. Naomba, mbona na hali ya kupoa ndani yangu, sio kama nilivyokuwa mwanzo. Na hali ya kupoa, yaani kwenye mambo ya Mungu najivuta sana. Hivyo ni vitu vya kujitathmini, sio lazima mtu mpaka aje akwambie mbona umepoa, mbona wewe uko hivyo, mbona kuna hali ya uvuguvugu ndani yangu. Ujue kabisa kwamba ndani yako unahitaji nguvu ya kukuamsha pale. Mbona kuna hali ya kulala ndani yangu, mbona mambo yangu mengi yanalala, mbona kuna vitu vingi vinalala. Kwa hiyo usisubiri mpaka uzime kabisa, lakini kuna msaada wa Roho Mtakatifu kukuamsha tena kutokea hapo. Hebu sema amen. Lakini neno uinjilisti maana yake ni nini? Kimsingi uinjilisti maana yake ni kuitangaza habari njema. Ndiyo maana ya uinjilisti au kutangaza habari za Yesu. Na uinjilisti ni matokeo ya uamsho. Uinjilisti ni matokeo ya uamsho. Unapoona watu wanafanya uinjilishaji, uinjilisti maana yake ni kuleta mavuno, ni kuziokoa roho za watu, ni kuzileta roho za watu, ni kuambia watu habari za Yesu ili waokolewe. Sasa mtu hawezi kumwelezea mtu mwingine habari za Yesu kama ndani yake hana ile nguvu ya kusema hayo. Ndiyo maana ili mtu aweze kuhubiri injili kwa wengine, kwa maana ya kwamba kuvuna roho za wengine kuja katika ufalme au katika ufalme wa Mungu, kinachoanza kwanza ni uamsho ndani ya mtu. Maana yake Mungu anamwamsha huyu mtu, na huyu mtu anapoamshwa anakuwa hawezi kunyamaza, hawezi kukaa na mtu ambaye hajamwambia habari za Yesu. Hawezi kuingia kwenye nyumba ya mtu na hawana Yesu na akabaki hivi hivi, atajikuta anaongea tu, sio kujifanya. Kuna nguvu ndani yake tu ambayo inamkuta anaifanya. Na hii ndio kazi baada ya kuokolewa, kazi ya muhimu na kubwa kuliko zote ni kuwaeleza watu habari za Yesu. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Kama hauelezi watu habari za Yesu, kuishi kwako hakuna faida, kwa sababu otherwise ulipookoka itakiwa ufe uende mbinguni. Lakini ili mradi Mungu amekuacha uendelee kuishi, maana yake kuna watu watakiwa wasikie habari zako, habari za Yesu kupitia kinywa chako wewe. Maana yake Mungu amekuweka ili akutumie katika maeneo hayo. Kwa hiyo uinjilisti maana yake ni kutangaza habari njema au kutangaza habari za Yesu. Lakini uinjilisti hutumika wakati wa kuwaleta watu wasiookoka katika ufalme wa Mungu. Maana yake kama tunataka kuleta watu katika ufalme wa Mungu, basi ni injili ndiyo inatumika, uinjilishaji. Lakini injili pia ni matokeo ya uamsho katika kanisa. Matokeo ya uamsho katika kanisa. Kanisa ambalo halina uamsho hakuna uinjilisti. Kanisa ambalo halina uamsho hakuna uinjilisti. Na tunapoongelea kanisa hatuongelee jengo, tunaongelea mtu. Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. Kanisa lililopoa au kulala kiroho huwa halina mzigo wa uinjilisti. Ukiona ndani yako huna mzigo wa uinjilisti, maana yake umelala, umepoa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hivi, nitawaeleza watu, nitawahubiria watu dhambi yao. Alikuwa na kiu ndani yake kuhakikisha kwamba yeyote anayekutana naye amhubirie dhambi yake ili kumtoa katika mikono isiyo salama, kumleta katika mikono iliyo salama. Maana yake ndani yake alikuwa ameamshwa kufanya hilo jambo, alikuwa ameamshwa. Hebu muangalie mtu mmoja kwenye Biblia, mwanamke mmoja ambaye alikutana na Yesu kisimani, wa kawaida tu, ambaye alikutana na Yesu kisimani na baadaye Yesu akamsaidia, akamfungua vifungo alivyo navyo, na baada ya kufunguliwa tunaona huyu mwanamke akakimbia tena kwa kuacha mtungi wake. Sio jambo jepesi kuacha ulichonacho na ukaifanya kazi ya Mungu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Yohana sura ya 4 mstari wa 28 hadi ule mstari wa 30. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Mstari wa 30. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Kwa nini walimwendea? Kuna mmoja aliguswa, na huyu akawa chachu ya maelfu kwenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kumgusa mtu mmoja awe mlango wa wengi kumwendea Kristo. Mungu hufanyaga hivyo siku zote. Kwa tunaona huyu mama ambaye alikuwa na matatizo na mateso mengi, baada ya kuwa ameguswa na Yesu Kristo, huyu mama alienda kijijini kule kwao akaanza, kwa sababu watu wote wanamjua. Na ukumbuke sasa hakuwa na hofu wala woga tena, kwa sababu alikuwa anajulikana tabia mbaya. Lakini unamuona baada ya pale kuna nguvu imeingia ndani yake, hakuona tena kuna watu wananifahamu hapa hivi, watanielewaje, itakuwaje? Wakati mwingine tu mtu anashindwa kumwambia mtu habari za Yesu kwa sababu anaona aibu. Aibu tu kwamba sasa huyu atajua mimi nimeokoka. Hicho ndio cha kwanza. Na akijua mimi nimeokoka, hapana, ngoja tunyamaze. Unamkuta Roho Mtakatifu atazungumza naye. Hawezi kuzungumza naye wakati wewe upo. Kwa hiyo mtu anashindwa kuelezea vile alivyo kwa sababu anaogopa, anasikia haya. Ndicho ambacho Petro alikuwa nacho. Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu alikuwa hawezi kuelezea. Ndiyo maana unaona Petro anamfuata Yesu, amekamatwa.
Anatokea mtu anamwambia hivi, wewe ulikuwa pamoja na yule, atakuwa sema ndio, kwa sababu mpaka anamfuata manake anampenda Yesu. Unaona, anampenda Yesu, lakini hana ule ujasiri wa kusimama na akazungumza ukweli. Kwa nini? Ndani yake ana hofu, ana hofu, lakini anampenda Yesu. Ndio watu wengi walio wa namna hiyo, kwamba anampenda Yesu lakini ana hofu, hawezi kusimamia ule ukweli kuhusiana na imani yake au kuhusiana na Mungu au Mungu wake anayemwamini. Kwa hiyo anakaa neutral katikati. Lazima watu wajue Mungu wako ni nani. Yaani lazima watu kabisa wajue, na watu wakijua we ni mtu wa namna gani, kuna vitu vya hovyo hawatakuingiza. Watu wengi wameingizwa kwenye vitu vya hovyo kwa sababu watu hawajui, hawakujua uko upande gani. Ndio maana wanaweza hata wanakupitishia pale moja moto moja baridi. Lazima wajue hiyo, huyu mchungaji huyu bwana, achana naye jamani, muwe makini jamani. Unaona tayari unatengeneza ndani yako, unakinga. Kuna vitu havitakuja kwako, vikifika kwako vinapiga cross. Kwa nini huyu msimguse? Lakini kama havipo, wewe unaingizwa kwenye zizi moja tu na wao. Sasa hapo bado ukweli haujajulikana actually kwamba wewe uko upande gani. Lazima ufike mahala ujulikane. Sasa kuna nguvu lazima iwe ndani yako. Unamwona Shadrach, Meshach na Abednego, kinachomfanya wanakuwa na ujasiri wa kumtangaza Mungu wao katikati ya nchi nyingine, mfalme mwingine, kuna miungu ndani yao, wako wameamshwa. Maana yake wako tayari kwa lolote. Na ili ile hali ndani yako iendelee kuwepo, maana yake lazima uchochee moto wako, kwa sababu moto hufa kwa kukosa kuni. Maana mchochezi anapochochea fitina huongezeka. Maana yake ili fitina ikome, lazima kuondoa uchochezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu haviwezi kuendelea kwenye maisha yetu kama hakuna kuchochea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Petro anashindwa kuwa na confidence ya kumkiri Yesu hadharani kwa sababu anaogopa atakamatwa, atauawa, anaogopa. Lakini Petro huyo huyo baada ya kuwa Roho Mtakatifu ameingia ndani yake, ile nguvu imeingia ndani yake, imegusha moyo wake na roho yake, alitoka hadharani akawahubiria watu zaidi ya 5,000. Na hao watu badala yeye achomeke dhamira yake, wao ndio walichomeka dhamira zao. Wakamuuliza Petro, tutendeje? Maana yake ndani yake alikuwa tayari ameshapokea kitu kitofauti ambacho Mungu anakusudia tuweze kuwa nacho tena, hususan kwenye ulimwengu ulioko sasa. Kuna vitu vya ajabu sasa ambavyo kama hujasimama vizuri, basi unaweza kupatwa na mambo mengi mabaya ambayo baadaye yakakupelekea kuweza kuacha hata wokovu wenyewe, au ukawa na wokovu wa siri au wokovu wa vuguvugu, alafu mwisho wa siku ukapata hasara. Lakini sio mpango wa Mungu wala sio kusudi la Mungu katika hayo yote. Kwa hiyo kwa kusisitiza ni kwamba uamsho ni matokeo ya nguvu za Mungu kuwatembelea upya watu wake. Uamsho ni matokeo ya nguvu za Mungu kuwatembelea watu wake upya. Ndiyo maana kuna wakati lazima ufanye maombi ya kiuamsho. Mungu nitembelee upya. Naona kuna mahala kuna uchakavu unaanza kuingia. Naona kuna mahala kuna mazoea yanaanza kuingia. Naona kuna mahala kuna vitu vinaanza kuingia. Naomba Mungu niamshe tena. Kwa sababu uamsho unapokuja na hofu ya Mungu inakuja. Na ndio maana Mungu anapotaka kurudisha heshima ya jina lake, kuna vitu atavifanya ambavyo itakuwa ni vigumu sana kwenye jamii hiyo. Lakini hakuna namna, lazima Mungu afanye ili kwamba heshima yake ibaki pale pale. Ndio maana utaona uovu kila ulipokuwa unazidi duniani, Mungu alikuwa anasababisha tukio litokee. Lengo lake ni kuwakumbusha kwamba watu, Mungu yupo, hajaenda likizo, yupo na anaendelea kutenda kazi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujua hayo kwamba uamsho ni matokeo ya nguvu za Mungu kuwatembelea upya watu wake. Nguvu ya Mungu zinapowatembelea watu ambao hawajaokoka, kwa sababu pia hata watu ambao hawajaokoka wanatembelewa na nguvu za Mungu, huo hauitwi uamsho.
Huo hauitwi uamsho. Nguvu za Mungu zinapowatembelea watu ambao hawajaokoka na kuwafanya waokolewe, hauitwi au sio tendo linaitwa uamsho, bali huo unaitwa uinjilisti, ambao ni matokeo ya uamsho. Ndio maana uinjilisti huo unakuwa mgumu kwa sababu hakuna uamsho. Leo hii huwezi kuona kama kuna uinjilisti. Leo kuna project. Kwa wale ambao miaka kuanzia 2000, 1999 kurudi huko nyuma huko Dar es Salaam hapa kulikuwa kuna mikutano. Kuna mikutano ilikuwa inaitwa November Crusade. Ilikuwa ni mikutano ambayo inafanyika pale Jangwani. Mikutano ile ikifanyika kuna ishara zinafanyika sio za kawaida. Leo hii huwezi kuona kitu hicho. Lazima ujiulize ni nini kinachoendelea. Na ilikuwa ile mikutano inavunja yale matabaka, kujiona mimi ni wa dhehebu fulani, mimi ni wa mchungaji fulani, kwa sababu uamsho huo unaoleta watu kwenye umoja, ndio kazi ya uamsho. Sasa leo hii kila mmoja ana wa kwake. Utaona mchungaji huyu ana mkutano wake na huyu ana mkutano wake, na huyu. Kwa hiyo watu wanashindana kukusanya, yani wanashindana misuli, mimi na misuli mingi ya kukusanya watu wengi, na hiyo kwake inakuwa ni sifa kubwa sana, yani sio kama fulani. Hicho kitu ambacho sicho sana kinaua ule umoja wa roho ambao ni roho ya uamsho, inakufa. Kwa hiyo leo hii hata kama hakuna, ndio maana vile vitu haviendelei. Haviendelei kwa sababu gani? Kwa sababu vina element ya ubinadamu, utu. Yaani ni mtu amekaa pale, amefanya kitu chake, sio Mungu aliyefanya. Kwa sababu hakuna kitu cha mtu. Mungu ndiye anayeingilia kati kufanya anachotaka, kwa sababu uamsho huo hauletwi na mtu, unaletwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kuleta uamsho. Kwa hiyo vitu hivi ndio vimetufikisha mpaka leo tulivyo leo. Hakuna hayo mambo tena, hayapo. Kwa sababu yale yalikuwa ni mazuri sana, yanaondoa si huyu ni nani, hamna huyu si ni nani, wote ni watu wa familia moja, wameoshwa na damu moja, ni wanatumikia jina moja, wana Mungu anaitwa Jehova mmoja. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinafanyika si vya kawaida, tofauti na leo. Maana yake ni kuonyesha kwamba uamsho hakuna, na hicho kitu lazima kiweze kufanyiwa kazi kwa upya. Na tunaposema matengenezo, maana yake hilo ni mojawapo ambalo wanataka kuingia katika matengenezo. Lakini nguvu hizi za Mungu ambazo zinaitwa uamsho zinapowatembelea watu waliokwisha kuokoka tayari na kuamsha upya kiu ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kumbe watu waliookoka wanapotembelewa na hizi nguvu, maana yake wanaamshwa upya. Ile kiu ya kumjua Yesu, kumjua Mungu inaongezeka ndani yao. Sasa hivi watu wengi wana kiu ya kujua natokaje kibiashara, nafanikiwaje? Hakuna mafanikio nje ya Kristo. Sawa. Yesu ni msingi. Yesu ni msingi. Chochote ulichojenga nje ya Yesu kipe muda, hata kama kimeinuka kitavunjika. Maandiko yanasema kuna wenye akili wawili, wenye hekima wawili walijenga nyumba. Mmoja alijenga kwenye mchanga, watu wakampongeza, kazi yako ni njema sana. Kwa nini? Kwa sababu ameona kitu kimesimama. Mwingine akajenga kwenye mwamba, nao watu wakampongeza. Kupongezwa ni kuzuri, lakini haidetermine kwamba kitabaki kile ambacho watu wamekupongeza. Kwa sababu wakupongeza, je, baada ya miaka 3 kitakuwepo? Baada ya miaka 4 au miaka 10 kitakuwepo? Bwana Yesu asifiwe. Kupongezwa ni kuzuri sana, lakini usipende sana watu wakupongeze. Lakini leo hii motive ya watu wengi, anapofanya kitu anataka watu wamsifie. Hivi unaona nimeimba vizuri eh? Unaona nimeimba vizuri. Watu wamsifie, anaimba. Hamjamsifia. Jamani, wanisione mvunja moyo kabisa, wanisifie. Sikiliza, unaweza kusifiwa umeimba vizuri, baada ya muda fulani hauonekani. Haina maana. Lakini umejenga wapi?
Kwa sababu kila kazi ya mtu itapimwa umejengaje, na itapimwaje inapokuja tufani, dhuruba. Let's say wewe umeanza kazi ya Mungu, alafu watu wote wakaondoka kanisani, utaendelea kuwepo? Utaendelea na biashara ya kazi ya Mungu? Au utasema wale wasaondoka na mimi naamua kufunga naondoka? Tayari maana yake wewe haukuwa umejenga kwa Kristo, kwa sababu haya yote lazima yaje. Kuna mahala hutafika kama Mungu hajakujaribu au kama hajaruhusu upitie vitu fulani. Na ndiyo maana wokovu ni wa mtu binafsi. Kama wokovu wako unategemea mobu ya watu. Kuna watu wokovu wao ni wa mobu. Akiona kuna watu akiona mbona wokovu umekuwa mgumu basi kiasi hiki, anaamua kuacha au anarudi nyuma. Wokovu ni wa mtu binafsi. Na ukilijua hilo, hata kama ungeenda kanisani huko peke yako, hauvunji moyo kwa sababu uko peke yako, kwa sababu hata mbinguni kwenye kiti cha rehema cha hukumu hautasimama na mchungaji wala na mzee wa kanisa wala na shangazi wala na mjomba wala na besti yako ambao mlikuwa mnapenda kipenzi kabisa. Unasimama peke yako na utajibu maswali peke yako. Sasa kama mbinguni nitasimama peke yangu, why duniani nisimame peke yangu? Kama kuna mtu anakuja kunitia moyo sawa, twende, lakini huyo hawi kwamba ni sehemu ya kuegama, kwamba akianguka na mimi nimeanguka. Akianguka anaanguka yeye, mimi nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimewapelekea watu kushindwa kwenda kule wanakotakiwa kwenda, kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa kwenye maisha yao. Kwa hiyo Yesu ni msingi, lazima ujenge kwa Kristo. Ndiyo maana Petro anaambiwa na Yesu baada ya kujibu lile swali alipoulizwa kule nje, wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akasema wengine wanasema ni Elia, wengine wewe ni mmoja wa manabii, wengine wanasema wewe ni Musa umefufuka na vitu vingi. Akasema okay, sawa, huko kote sawa, lakini pointi yangu ilikuwa ni nyinyi. Hili swali nimeanza huko tu ili ingalau kwa challenge ya akili kama mmesikia. Je, ninyi? Je, wewe uliokoka? Je, wewe unanifuata? Mimi kwako ni nani? Petro yeye kwake alipomtazama Yesu akasema ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Wewe ni Kristo. Manake kote anakokwenda Petro anajua huyu ni Kristo, manake ni Masihi wa Bwana. Manake huyu ndio nguzo iliyowekwa kwa ajili yangu kunifikisha kwenye maono yangu. Na huo ufunuo ukamfanya Petro huduma yake ikue. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba wewe ili ufike lazima una kitu unachokitumaini. Yesu, unaposema Yesu, Yesu ni jina ambalo limebeba majina mengi sana. Kwenye Agano la Kale huyo huyo Yesu alikuwa anaitwa Nis, Jehova Nis, Shalom, Mikadesh. Lakini kwenye Agano Jipya yamekusanywa yote, baada ya kuwa na majina mengi mengi, au anajitokeza kwa jina la mtu mmoja tu, Yesu. Lakini ndani ina majina mengi. Ndiyo maana jina linalopita majina yote. Sasa kwako Yesu, wewe ni nani? Unamuonaje Yesu kwenye maisha yako? Unamtambuaje Yesu kwenye shida unayopitia, kwenye situation ulionayo? Unamuona kama njia? Kuna wakati Yesu anaweza kuwa kama njia, ndio maana amejitambulisha kama niko ambaye niko, nitakuwa njia kama huna njia, nitakuwa chakula wakati wewe una njaa, nitakuwa nuru kama uko gizani. Manake vile unapita kwenye ishu gani na unataka awe nani kwako, huo ndio unaitwa ufunuo kwenye maisha yako, ndio unamfanya mtu ainuke sasa, apige hatua, aelekee bila kuangalia kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwa na hayo katika maisha yetu. Kwa hiyo kumjua Mungu kwa upi, ile kiu ya kumjua Mungu, ile kiu ya kumjua. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anaweka kiu ndani yetu ya kumjua yeye. Ikikata hiyo na ikiwa hiyo haipo, Uko mahala pabaya. Ndio hutakuwa na bidii. Mwenye kiu yoyote ambaye anataka kufanya research apate uvumbuzi wa kitu fulani, huwa hawezi kusinzia wala kulala, kwa sababu akili yake anawaza, nitapataje kuvumbua hili jambo nijue. Hawezi kukaa katulia. Ndio maana unaona kwa mfano unaona Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wamekaa mahala kuna ndoto mfalme ameota na hakuna mtu ambaye anatafasiri. Hawakulala wale jamaa. Walipoenda usiku walikesha, wakaanza kuomba mpaka wahakikishe Mungu amewajibu kitu ambacho kimeshindikana taifa zima. Wameitwa wenye akili, wenye hekima, wameshindwa, na mfalme anahitaji majibu. Hawa jamaa hawakulala, hawakusinzia. Maanake ndani yao, kwa nini hawakusinzia? Kwa sababu walikuwa na kiu ya kutaka kujua ni ndoto gani hiyo aliyoiota mfalme, na maana yake ni nini, na nini Mungu ambacho analenga katika hii ndoto. Mungu anakuzungumza nini? Ni nini ambacho Mungu anakitaka? Hawakulala. Unashangaa ile ndoto baadaye, kumbe ilikuwa imebeba ujumbe mkubwa, sio kwa Nebukadneza, ingawa ndio aliyoiota, lakini ilikuwa ni ujumbe wa kanisa, ilikuwa ni ujumbe ambao utakuja kutokea baadaye. Ndio maana utaona kwenye ndoto kuna tafasiri ya jiwe ambalo limetoka mlimani, halikuchongwa kwa kazi ya mikono ya mtu, ambao jiwe hilo anaitwa Kristo. Maana yake Nebukadneza aliona maono ambayo wala hata yeye hana mpango nayo wala hata ajui, na ndio maana baadaye alikuja kujenga tu sanamu. Ilikuwa sio mpango huu, lakini ilikuwa imebeba kitu cha kiroho kwa ajili ya dunia ya wakati huu tulionao leo. Maana yake Yesu atatokea na atavunja vunja falme zingine. Maana yake Yesu ni suluhisho, na ndio maana kama kuna mambo mengine yamekuzunguka kwenye maisha yako, mwite Yesu, yeye atavunja vunja yale mengine, alafu atabaki yeye. Na ndicho Kristo anachokitaka. Anapoingia ndani yetu anataka abaki yeye. Kwa hiyo mruhusu avunje vunje zile tabia, avunje vunje yale mambo yasiyofaa, avunje vunje. Kuna vitu vingine we huwezi kwa akili yako, hata kama ungefanyeje, lakini yeye anaweza. Lisiyowezekana kwa Mungu, kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kumbe tunahitaji uamsho, manake nguvu hizi za Mungu zinazoitwa uamsho zinapowatembelea watu ambao wameokoka, wanaomjua Kristo, maana yake zinaamsha upya ile hali ya kumtaka kumjua Mungu, kiu ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu, kuwa na hiyo hicho kitu kinaitwa uamsho. Kiu ya kuimba, kiu ya kumtumikia Mungu. Nimechoka, naona siwezi kwenda tena. Kuchoka katika maisha kupo. Kuchoka katika maisha ni kitu ambacho kipo, huwezi kukikwepa. Uwe una upako au hauna upako, huwa kipo. Eliya baada ya kuwa ameua manabii wa Baali, amefanya kazi kubwa sana. Aliambiwa maneno machache tu na Yezebeli. Alikata tamaa, akatafuta mahala afe, akachoka kabisa. Biblia inasema malaika akaja akampa maji. Maji ni simbo ya Roho Mtakatifu, mkate ni neno la Mungu. Maana yake alihitaji kitu kingine cha kumwamsha upya. Ndio maana akaambiwa inuka, ule na unywe. Na alipoinuka akaendelea mbele. Kuna mahala hutaendelea kama hujaamshwa ndani. Hakuna nguvu iliyoingia ndani yako uendelee. Unafikiri umefika pale ndio umefika, hujafika pale. Lakini kuna mpando mwingine ambao lazima upate nguvu ya kwenda kule. Tunahitaji kumwomba Mungu katika hayo. Hiyo ndio maana ya kumwomba Mungu uamsho. Ni eneo gani katika maisha yako ambalo umesizi? Inawezekana umeanza kitu hakiendi, biashara haiendi, umeanza kampuni haiendi, umeanza hiki hakiendi, kile unachokifanya hakiwezekani. Inawezekana tayari umeshaanza kukata tamaa, umechoka, unaona basi bora liende tu. Muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumuombe Mungu jioni ya leo, Mungu amshe ile hali yako kwa upya, afufue hali yako ya ndani, aondoe uchakavu ndani yako, aondoe ile hali ya kulala, kusinzia, ile hali ya kurudi nyuma katika mambo ya kimungu, ili kwamba uweze kwenda tena mbele kwa msaada wa Bwana. Kuchoka kupo katika maisha ya imani. Asikwambie mtu kuchoka kumo, lakini usipojua namna ya kuweza kugain nguvu karudi katika eneo lako, unaweza kujikuta umeenda nje zaidi Alafu mwisho wa siku ukapotea. Na hapo huwezi kumlaumu Roho Mtakatifu kwa sababu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Ina maana kuna mahala hatuwezi, yuko kwa ajili ya kutusaidia. Hebu sema amen. Nataka kama dakika 10 hivi kila mmoja muombe Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yako, lakini muombe Mungu. Kumbuka maombi ni ya muhimu sana kwa mtu aliyeokoka. Na utakapoomba kwa imani, basi ile hali ambayo imekuzinga, imekukalia kwenye maisha yako, utaanza kuona inaondoka. Akili mpya itakuja, ubunifu utakuja, mawazo mapya yatakuja. Hata katika biashara unahitaji ubunifu, akili. Kuna wakati mwingine biashara haziendi sio kwa sababu umelogwa, umekosa mbinu mpya ya kuweza kuifanya biashara yako iende. Inawezekana hata kwenye familia kuna mambo migogoro, umeshindwa kusolve migogoro kwa sababu umekosa akili. Mungu aachilie akili ili unapotamka neno liwe jipya na watu wakusikie. Inaweza kuwa wewe ni mfanyakazi, unaongoza watu mahala fulani kwenye taasisi, na inawezekana imekuwa ngumu sana kuongoza wale watu kwa sababu labda ya jinsi walivyo, lakini Mungu ana uwezo wa kukupa kitu kipya kitakachokusaidia kwenda tena. Hebu sema amen. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu umesema nami kwa habari ya neno hili katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu ziguse moyo wangu, ziguse roho yangu, na niamshe kwa upya utu wangu wa ndani. Kiu ya kumtafuta Mungu iinuke ndani yangu, shauku ya kumfata Mungu iinuke ndani yangu, kutenda mapenzi ya Bwana kuinuke ndani yangu katika jina la Yesu, ili kwamba niwe chachu, kila jamii iliyonizunguka iathiriwe na kile kilichoko ndani yangu, wavutwe katika Kristo, wavutwe katika Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru leo, ikiwa kuna nguvu ya adui imeingia ndani yangu na kunipoozesha nguvu zangu za rohoni, vipawa vyangu vya ndani, kwa damu ya mwanakondoo, ninaamuru leo hiyo nguvu itoke ndani yangu, ikose uwezo wa kuendelea kukaa. Kila ilipojificha mahala popote, naweka moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba leo unijaze na nguvu mpya, nijaze na nguvu ya uamsho. Amsha roho yangu, amsha roho ya maombi, amsha roho ya kumcha Bwana, amsha roho ya kumpenda Mungu, amsha ndani yangu tena vile vilivyokufa vikafufuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huisha utu wangu wa ndani kwa damu ya Yesu, huisha utu wangu wa ndani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninachochea zile kalama za Roho Mtakatifu zilizowekwa ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ninachochea, ninachochea, ninachochea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha nguvu zangu zilizopotea, kama vile Samsoni alipopoteza nguvu akarudishiwa nguvu. Rudisha nguvu ya kiuchumi, rudisha nguvu ya kiuchumi, rudisha nguvu ya kiuchumi, rudisha nguvu ya kustahimili, kusimama upya kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kusema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo initakase, damu ya mwanakondoo inisafishe, damu ya mwanakondoo. Endelea kuomba sasa ukitaja damu ya mwanakondoo na kuongeza maneno yako mwingine. Damu ya mwanakondoo inifungue, damu ya mwanakondoo inipigishe hatua, damu ya mwanakondoo iniinue pale nilipo, damu ya mwanakondoo iondoe ukungu mbele yangu, damu ya mwanakondoo iondoe giza mbele yangu, damu ya mwanakondoo iondoe vikwazo mbele yangu, damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo nasimama upya tena, kwa damu ya mwanakondoo nasimama katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na haribu kila ambacho kimefunga miguu yangu, kimefunga nafsi yangu, kimefunga akili yangu, katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo.
Damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili, damu ya mwanakondoo. Najua Bwana kuna mahala unanipeleka, najua Bwana kuna jambo umekusudia, najua Bwana kuna jambo umedhamiria, lakini iko nguvu inanivuta chini, kunirudisha nyuma, kunikatia tamaa, kunififisha macho yangu nisione mbele. Kwa damu ya mwanakondoo na ishinda hiyo nguvu kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, katika jina la Yesu. Tazama kama vile Petro na Yohana walipoenda kwa watu wa kwao, wakawasimulia yote walioambiwa, ndipo wale watu wakamlilia Bwana, wakaomba kwa Bwana, wakamlilia Bwana kwa nia moja, wakasema, e Mola, rekaposhanderia baba peria mandoroboshapa, kwa damu ya mwanakondoo tumekusanyika leo Bwana, siku ya maombi, tumekusanyika leo Bwana, siku ya uamsho, tumekusanyika leo Bwana, siku ya kufunguliwa. Ninaomba Bwana haya yote katendeke kwenye maisha yetu, kufunguliwa tukafunguliwe, kuamshwa tukaamshwe. Bwana, tumeleta haja zetu mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Leo ni siku ya kuomba, leo ni siku ya maombi, ni siku ya maombi na uamsho katika jina la Yesu. Kule ambako tumelazwa tukaamshwe, vikapashotorobo iranamashoto erakapayamandorobo rekapashandena mama, imeandikwa mahala pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Bwana, patikise pale mahala kwenye biashara yangu, patikise pale mahala Bwana kwenye kazi yangu, patikise Bwana katika ulimwengu wa roho, kila kichwa kitaka kung'oka, maana imeandikwa mara moja nitatikisa, si nchi tu na mbingu pia, ili kila chenye uwezo wa kutikisika kipate kung'oka katika jina la Yesu. Tikisa e Bwana, tikisa kwa nguvu zako, chenye kung'oka king'oke, kitikisika king'oke kwa damu ya mwanakondoo. Uchawi uliowekwa ukang'oke, magonjwa yakang'oke, balaa zikang'oke, kila hali ngumu ikang'oke. Ushikapashendelea mama, hali ya kushindwa, hali ya kuchoka, hali ya kukata tamaa, hali ya kuto kuendelea mbele ikang'oke kwa damu ya mwanakondoo. Rekaposhata herakapayamandoro, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, achilia nguvu zako, achilia uweza wako, wainue watu wako tena Bwana, amsha roho zao, amsha vipawa vyao katika jina la Yesu. Nachochea vipawa, kipawa cha kuimba, nachochea kipawa cha kupiga piano, nachochea kipawa, nachochea kwa damu ya kondoo, kalama ya kuhubiri, kalama ya kufundisha, nachochea kwa damu ya kondoo, kalama ya kuomba, naichochea kwa damu ya kondoo. Chochea, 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 chochea kwa damu ya kondoo. Imeandikwa, ichochea ile kalama uliopokea kwa kuwekea mikono wazee. Rakapashata, chochea kwa damu ya kondoo, chochea ile kipawa, chochea, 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 chochea kwa damu ya kondoo. Rekapashandoroba, maana imeandikwa moto hufa kwa kukosa kuni. Rekapashataraba, maana kwa machochezi erakapashataraba erikapayamandorobo ekapayamandorobo shandereba, kukosa mchochezi erakapa, fitina hukoma, fitina hukoma. Na amuru kuanzia sasa, kila anayechochea kwenye ulimwengu wa roho, anayechochea mabaya, anayechochea mabaya, anayechochea mabaya, anayechochea mabaya, anayechochea mabaya, anayechochea mabaya, leo namsambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Anayechochea kwenye ulimwengu wa roho kukata tamaa, kuchoka, kuishiwa nguvu, kurudi nyuma, leo nakataa kwa jina la Yesu. Bwana ingilia kati. Rakapashandorobo, mwangalie Herode na Pontio Pilato, ripashandorobo shapa, wametenda yote ambayo Bwana uliagiza yatende kwa mtumishi wako Yesu Kristo. Bwana simama tena kwa upya. Rakapashapa, waondoe, waondoe, waondoe waliokaa upande wako, waliokaa kinyume chetu, waondoe waliokaa kinyume chetu, waondoe Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashandorobo erakapayamandereba erakapayamandorobo shaba. Amsha Bwana kiu ya kuomba, amsha Bwana kiu ya kuomba, amsha Bwana kiu kwa upya, kiu ya kutafuta kumjua Mungu, kutafuta kumjua Mungu. Watu Bwana, tazama ile kiu ya kumjua Mungu imekufa. Kuna kiu ndani yao ya vitu vingine. Bwana ondoa ile kiu, ondoa Bwana, ondoa Bwana, chochea Bwana, chochea Bwana, amsha ile kiu, amsha kiu ya kumjua Mungu zaidi katika jina la kujifunza, kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kujifunza, kukaa tayari kujifunza, kuwa chini kwenye kujifunza katika jina la Yesu Kristo. Rekamanderia mashoto erakapashandaraba erakapayamandoroboshanderia erakapayamandorobosha erakapayamandoroboshandaraba katika jina la Yesu Kristo. Rekapayamandoroboshandaraba katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa sababu ya rehema zako. Erakamandoroboshandaraba erakamandorobaraba erakapayamanderia baraba eramandoro. Kuna